Kwa jina naitwa Joseph Mkude, mkuu wa wilaya Ileje. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku ya leo ambapo tunaanza rasmi uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Tuseme tu tumejiandaa vema, tayari tumeshapata waandikishaji na tayari tumeshakuwa na vituo katika kila eneo la kuhesabia watu au la waandikishaji, na waandikishaji wameshapata mafunzo na sasa wako kazini. Nitumie nafasi hii kuhamasisha wananchi wa wilaya Ileje wote katika vijiji vyote, vitongoji, kata zetu zote 18 na viongozi wengine wa serikali na taasisi za umma walioko hapa watumie nafasi hii sasa kujiandikisha ili kusudi kuweza kukamilisha zoezi hili na hatimaye kufuatia uchaguzi. Sasa niseme tu muda bado hautoshi. Tumekuwa na tabia ya kusema kwamba muda unatosha, nitaenda kesho, kesho kutwa, lakini hautoshi. Tufanye tutenge muda tuende kwenye vituo vya kujiandikisha, na tumejitahidi kwamba vituo vya kujiandikisha viko barabarani kwenye ofisi za serikali zinazofahamika, na waandikishaji wameshaweka vizuri mabango na matangazo mbalimbali yamepita katika kila kata na katika kila kijiji. Kwa hiyo wasisite wananchi waende wakajiandikishe, watumie haki yao ya kikatiba katika kupiga kura. Lakini kwanza tutambue tuna changamoto huku ya kuwa mpakani. Tumeshawafundisha vijana wetu waandikishaji kwamba wabaini mtu halali, tusiwe na watu ambao wametumwa wanatoka nchi zingine kuja kujiandikisha. Haya nadhani sasa yanafahamika, lakini sisi kama wasimamizi wa maeneo yote kwa maana ya usalama tutahakikisha kwamba tunafanya ukaguzi mara kwa mara ili tubaini hayo kama yapo tuweze kuchukua hatua.
Jina naitwa Joyce Peter Mwambene.
Jana nilisema kuhusu nini macho yafanyeje?
Cheo changu ni katibu muhtasari, mwandikishaji kituo cha Chibanji.
Macho yasifanyeje? Nani alikuwepo kwenye kikao jana?
Nimefika hapa saa 2 kamili, lakini mwitikio bado, japo nimempigia mwenyekiti wa kitongoji cha Chibanji, amesema yupo mbali kidogo anakuja.
Ulichelewa. Wakati wa kuapisha ulikuwepo? Na wewe?
Nimemwambia kwamba naomba aendelee kuhamasisha wananchi kwa ajili ya uandikishaji.
Nilisema macho yenu yasifanyeje?